Hello guys, karibuni tena. It's another fine morning. Guys, this is the main reason why DCI Fred hakutaka kufanya kazi na Senior Dave. Si kupenda kwake DCI, maana ameshikilia sana Dave. Sijui ni nani anakumbuka kuna wakati alikuwa anafuatilia ile mission. Wakati Senior Dave alikuwa kidnapped, akapelekwa kule kwa msitu Kinangop. Wakati alipelekwa kule kwa msitu, DCI Fred aliingilia hii story sana na alitafuta Senior Dave. Alitoa Senior Dave kwa magaidi. Magaidi walikuwa wengi sana, almost 100. Alijaribu kurisk maisha yake akiwa mmoja. Wakati huo alikuwa na 2 KGV na akawa na director na Champe. Alirisk maisha yake sana kuokoa Dave. In that process, hata magaidi wawili waliweza kufa. Kulikuwa na magaidi wawili sugu waliweza kufa. Maana ilibidi ashoot mmoja ndio hao wengine wafanye nini, watoroke ndio waokoe Dave. Juu alikuwa amewekwa kwa maji na mliona kila kitu alifanyiwa. So hiyo story ilifanya mkubwa wa nani wa DCI Fred sijui alihongwa, ni kama alihongwa. Na kuna kitu ni kama ilifanyika. Juu Freddy alikuja kwa studio akasema kufuatilia kesi yenye anafuatilia imemcost. Maana boss anamwambia atafanya nini? Atavutwa kazi. Na mkiwa kwa kamera, ule mama alikuwa amefanya Dave akidnapiwe, mlisikia akisema anaenda kufanya nani DCI akapigwa transfer apelekwe Garissa. Wachana na hiyo story. Ikafika mahali wakati nani DCI alienda kwao, mliona kila kitu ilifanyika kwao na makazins zake walianza vita, mambo na shamba nini nini, kukawa na vurugu kubwa. Ikawa tena familia iko against nani? DCI Fred. The same same Dave akasimama naye mpaka mambo ikakuwa sawa. Sasa akirudi Nairobi, wakarudi tena kwa hii kesi ya Chorea. Hii kesi ya Chorea wakishika DC, nani Chorea walikuwa DCI Charles na huyu Freddy. Hii kesi ya Chorea ikafika mahali Chorea alisema atahonga DCI. Juu kuna text walipata kwa simu wakasema kuna ofisa amenishika na ameniweka chini ya kitanda. Huyo mtu alimwambia usijali, huyo ni pesa tu na akuachilie. Hiyo message sasa watu wamekuwa wakifikiria maybe ni nani alihongwa. DCI Fred alihongwa. Juu Freddy hakuhongwa. Kama Freddy angehongwa basi ilikuwa wakati ule wa kuokoa Dave. Kwa sababu ile mama alifanya Dave akidnapiwe, alikuwa amepromise Dave atampatia 5 million. Dave akakataa. Nani DCI ikakataa. Sasa itakuwaje ati alichukua 200K? DCI hakuchukua 200K. Kitu ilifanya ni kama Chorea anajuana na mkubwa wa nani? Wa DCI Fred. Kwa sababu alisema ashacheza na mambo yake, Freddy atafanya nini? Hataonekana. Na kweli Freddy hakuonekana. Ikaonekana mkubwa wa Freddy amepiga Fred nini transfer. Na hii transfer alimpeleka kule Garissa. Saa hii DCI anafanya kazi Garissa. Kwa sababu ya hii mambo ya nani? Ya Chorea. Juu alisema kama angeenda Garissa, mkubwa alikuwa amempromise kazi itaisha. So hiyo ndio kitu ilifanya DCI arudi nyuma kidogo juu kazi ingeisha. Hakutaka kazi iishe. So ilibidi atii mkubwa naende Garissa so that aokoe nini kazi yake. Mnakumbuka vizuri hiyo kesi ya kufuatilia nini Senior Dave wakati alikuwa amepotea ilifanya Freddy akaunti zake zifungwe na wachawi. Freddy alikuwa anafanya kazi but account zimefungwa, pesa ziko zinaingia. Kama hakukuwa pastor, kama hakuwa Apostle Joshua, hizo account zingefunguliwa. Baadaye accounts zikafunguliwa. So kitu ilifanya Freddy asifanye kazi, alikuwa na protect kazi yake. Ndio maana hakuwork na Senior Dave, alikuwa na protect kazi yake na alikuwa na avoid mambo mingi. Tena ukiangalia story, maskari wako ndani, ma DCI wako ndani, ma OCS wako ndani. So anaogopa tena wasaliti kwa hao maskari wanaweza fanya nini kazi ishe. Juu kitu ya kwanza mkiangalia huyu ya Ibrahim ana nia nzuri, ameita Devi nani DCI mission but ana nia nzuri. Junior alitoa magaidi wa kwanza, Alafu anaita Freddy mission. It's either wafanyie nani Freddy kitu walifanyia Charles ama wakidnap Freddy. Juu ukiangalia venye Freddy tena anaongea, kuna venye ana sense danger. Na alisema chochote kinafanyika kwa giza kitajulikana. So those people who are judging DCI Fred at oh, mara sijui ameenda amepata malaika Norway, ameolewa. Freddy ana protect kazi by the way. Hata kama ni wewe utafanya aje? Juu alijitolea sana na Freddy hawezi kula hongo. Hiyo kesi ya Ndole alikuwa anafuatilia, mmesikia ukisema pia alikula sijui 5 million dollar, alimpea 5 million. Kumbe tu ni mambo na uchawi ilikuwa inakoroga Freddy ili kazi fani ni ipotee. But hakuwahi kula hongo, hata nyi wenyewe mliona. So Freddy si mtu wa hongo. Guys, thank you for watching.